Mhashamu Askofu Christopher Ndizeye Agustino Nkoronko, wahashamu maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu, waheshimiwa mapadre wote, viongozi wa serikali pamoja na watawa wote mliopo hapa, nanyi ndugu zangu wapendwa wana Kahama, Kristo tumaini letu. Naona ni vema na mimi niseme neno, pamoja na kwamba nilikuwa nasimamia jukumu zima la kumweka wakfu askofu wetu mpya wa jimbo la Kahama kwa nafasi ya kwanza, lakini nafasi ya pili ni kutoa shukrani nyingi sana kwa Mhashamu Askofu Ludovick Joseph Minde ambaye amekuwa nasi katika kanda hii ya Magharibi tangu mwaka 2001 na mpaka leo hii anapokabidhi kijiti cha uongozi wa eneo hili letu la Kahama. Napenda kwanza kabisa kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani zangu kwa kutuwezesha sisi sote kuweza kuhudhuria shughuli hii muhimu sana katika maisha ya kanisa. Historia ya mteule wetu mnaijua, mmeisoma, imeandikwa na lakini ningependa kusema machache kuhusu eneo letu hili la Kahama. Ni muhimu sana katika ukanda wetu wa Magharibi kwa sababu tangu wamisionari walipoingia katika maeneo haya tarehe ya 12 mwezi Septemba mwaka 1878 na kuenea katika pande mbalimbali za ukanda huu tangu Uganda huko Rwanda, Burundi, maeneo yote ya Mwanza, Musoma mpaka kule Sumbawanga na Mbeya na kaskazini zaidi mpaka mipakani mwa Arusha na hasa katika maeneo ya Mbulu na Singida na kuja huku. Basi tunaona fahari kubwa kabisa kwamba Mwenyezi walipopandikiza Injili, Mwenyezi Mungu ametuletea na kutuwezesha kuwa na uangalizi wa maeneo mbalimbali tangu enzi hizo za misionari, na leo hii tukiwa tunafurahia kwamba tumepata askofu wa tatu katika jimbo hili la Kahama. Sasa ningependa kupita tu kwa haraka nini kilichojiri. Kardinali Karoli Lavigerie ambaye alianzisha shirika la White Fathers wa misionari wa Afrika mwaka 1868 alipewa jukumu la kuleta Injili na kiti cha kitume ya Baba Mtakatifu katika maeneo ya maziwa makuu kama yanavyojulikana tangu maziwa Edward huko kaskazini, maeneo ya Kongo ya Mashariki, maeneo ya Rwanda, Burundi na haya yetu ya mashariki mwa ziwa Tanganyika na Victoria na maeneo ya ziwa Victoria. Basi tukaona kwamba ni vema tuseme machache ili kujenga msingi halisi kwa nini kilichojiri katika kipindi chote hicho cha miaka hiyo iliyopita. Mwaka tarehe 30 mwezi Disemba mwaka 1866 Ziliundwa provikariati mbili, provikariati ya Tanganyika ambayo ilishika eneo la Karema na ile ya Unyanyembe ambayo ilijumuisha maeneo ya Buha, maeneo ya Burundi, Rwanda hadi pande za mashariki kama nilivyoishaeleza, maeneo ya Mbulu na Singida. Ilikuwa chini ya Padre Ludovic Guret. Guret ndiye ambaye aliwekwa kuangalia maeneo hayo na makao yake yalikuwa kule Kipalapala, Tabora, tangu ambapo wamisionari walikuwa naishi tangu mwaka 1883, lakini wakalazimika kuondoka kwenda Bukumbi baada ya mtafaruku uliokuwa umejitokeza kati ya uongozi uliokuwepo pale, uongozi wa Isike Mwana Kiyungi aliyekuwa mtemi wa Itetemia na Unyanyembe kwa ujumla mwaka ule wa 1889, na mwaka 1891 Padre Francis Gerbois ambaye alikuwa anakaa Bukumbi akateuliwa kusimamia Unyanyembe na yeye akaweka makao yake makuu hapa Ushirombo. Tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1897 alipopewa daraja la uaskofu kule Bukumbi, na kwa mikono ya Padre Askofu Leon David Liviniak alikuja, ambaye alikuja kuwa baadaye mkuu wa shirika. Basi alihakikisha kwamba huyu Gerbois anafanya makazi yake hapo Ushirombo. Na uzuri wa bahati alifanya utume katika maeneo haya mpaka mwaka 1912 alipomrudia Mwenyezi Mungu tarehe ya 27 mwezi wa 6, na akarithiwa na padre mwingine ambaye alikuja kujulikana kama Henry Leonard, ambaye alikuwa amechaguliwa kuwa mwandamizi wake siku moja kabla ya kufariki kwake. Basi alikuja kuchukua madaraka baadaye mwaka huo wa 1912, na akahamishia makao yake makuu kule Tabora mwaka huo wa 1913, akaingia nyumba ambayo ninaishi sasa, nyumba in tarehe 1 mwezi wa Novemba mwaka wa 1913. Kwa hivyo tunaona huyu Gerbois ndiye yeye aliyepeleka Injili mpaka huko Burundi na Rwanda, ndiye aliyepeleka Injili mpaka maeneo hayo ya mashariki tuliyoisha yataja. Alikuwa ni mtu mwenye nguvu sana, juhudi ya kufanya kazi pasipo kuchoka. Lakini siku moja alipokuwa anatokea maeneo ya Burundi, akipitia maeneo ya Buha, wilaya ya Kakonko siku hizi tunaweza kuita, alifuatwa na mtoto mdogo ambaye alikuwa anakimbia akifuata msafara ule. Yule mtoto mdogo baadaye wapagazi wakataka kumfukuza. Askofu alipopata habari hizo akamwambia, hebu mwacheni. Sasa yule mtoto alikuwa amechoka sana. Askofu akateremka kwenye machela yake akampandisha yule mtoto. Basi wakawa wanabadilishana, mmoja akichoka anapanda kwenye machela, mwingine anatembea mpaka wakafika Ushirombo. Inaonekana baadaye Disemba ya mwaka 1909 huyo mtoto alikuwa ni kijana, Akabatizwa kwa jina la Rafaeli Bwelele Kavula na akaishi hapo uaskofuni kwa miaka, lakini mwaka huo huo akawa ameingia seminari ndogo ya Mgala, na yeye huyo alikuja kuwa miongoni mwa mapadri watatu wa kwanza ambao walipewa daraja la upadre katika kule Tabora tarehe ya 28 mwezi wa 8 mwaka wa 1928. Amekuja kufariki akiwa na umri wa miaka 50 ya upadre tarehe 3 nadhani mwezi wa 4 mwaka wa 1979. Huyu ni miongoni mwa mapadre hao watatu ambaye alikuwepo Filipo Ruziga pamoja na Makurumo ambao walikufa mapema zaidi kabla ya huyu. Nachokisema ni kwamba watu huwa wanasema tembo hasahau mahala alipopita, na wala nyati hasahau mahala alipopita. Na mguu ule wa mtoto kijana huyu aliyetoka huko maeneo ya Buha na kuingia akawa mtume padre katika maeneo haya, maana alifia Kaniha, maeneo haya ya sasa hivi yanayounda jimbo la Kahama. Amemvuta mwingine katika nafsi ya Padre Christopher Ndizeye. Ndizeye maana yake namtumainia Mwenyezi Mungu, ni jina aliloitwa na wazazi wake walipompata tarehe ile ya 25 ya mwezi Machi mwaka wa 1970 kule Kalinzi, na akabatizwa siku 4 baadaye tarehe 29 mwezi huo wa tatu mwaka huo 1970. Akakuwa akalelewa, wazazi wake, baba yake alikuwa ni katekista, basi wakamlea katika imani na sasa hivi imani ile ilikuwa na kustawi, na alipopata daraja la alipopata kipaimara tarehe ya 10 mwezi wa 10 mwaka 1985, basi ikawa Roho wa Mungu akamwangazia, akaingia katika malezi, akaingia seminari ndogo, baadaye seminari kubwa, na tarehe ile ya 5 ya mwezi wa 7 mwaka 2001 akawa padre. Na leo hii tunashuhudia hatua ya juu zaidi kwamba amekuwa ni askofu wa jimbo la Kahama akiwa ametanguliwa na askofu wa kwanza wa jimbo hili ambaye tuna hayati Askofu Mateo Shija, ambaye naye tarehe ya 26 mwezi Februari mwaka 1984 alipewa daraja la uaskofu katika viwanja vya Chipukizi kule Tabora, na tarehe ya 11 mwezi wa 3 mwaka huo wa 1984 akaja akasimikwa katika viwanja hivi vya Kahama, kurithiwa tu na Baba Askofu Mimbe ambaye leo hii tunamwaga rasmi kwa sababu ametimiza kazi ya utume wake katika eneo hili. Kwa hivyo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweka mipango hivi kwamba tunashuhudia matendo makuu ya Mungu Yakiendelea na kuendelezwa katika maeneo haya, tukishuhudia ustawi wa Ukristo, tukishuhudia miundombinu mizuri inayotuwezesha kufanya kazi ya kuinjilisha katika maeneo haya na kuisimika Injili kwa kina zaidi, tukitweka mpaka kilindini kama tulivyosema katika Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Naomba wanakahama wote tumshangilie kwanza askofu wetu Ludovick Minde kwa makofi ya kilo.